Karibu Nyamarege TV, ikiwa ni mwendelezo wa sehemu ya mwisho ya tano ya kujifunza namna ya kutengeneza database, lakini ikiwa pia ni mwanzo wa vipindi vingine, kwa sababu leo tutakapomaliza upande wa database basi tutaweza kuendeleza namna gani ya kuweza kutengeneza website kwa kipengele kinachofuata, ambacho kipengele kinachofuata ni cha kutengeneza table mbalimbali baada ya kuona namna ya kuweza ku insert vitu mbalimbali. Lakini pia kabla ya kuendelea na somo letu la leo ambalo ndilo somo la mwisho kwenye upande wa database, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ili nao waweze kupata ujuzi kutoka katika chaneli hii ya YouTube. Lakini pia kabla ya kuanza nianze moja kwa moja kukumbusha ya kwamba tuliweza kutengeneza report, na report tuliyotengeneza ni report ya doctor. Ya haimaanishi kwamba report inatakiwa iwe moja tu. Report unaweza kutengeneza hata tatu, nne na kuendelea. Lakini pia report sio lazima. Kama unaona kazi yako haihitaji kuwa na report, labda umetengeneza database ya duka kuuza vifaa vya dukani, pengine huhitaji report ya kifaa kimoja kimoja, au huhitaji report kabisa, unaweza usiweke report. Ila report mara nyingi watu tunaiweka kwa sababu ya kuweza kutoa hitimisho la bidhaa husika ama kama ni wagonjwa au kitu fulani. Kwa hiyo ripoti huwa inahusika kutoa taarifa za mwisho za kitu husika. Kwa hivyo ripoti ina umuhimu wake. Lakini pia baada ya kutengeneza ripoti hii moja, haimaanishi kwamba ndio mwisho. Unaweza kuamua kutengeneza ripoti za table zote ambazo unazo. Kwa hiyo baada ya kutengeneza ripoti, sasa kitu kinachofuata leo tunatengeneza macro pamoja na switchboard. Macro ni command, yani ni interface fulani ambayo inakuwezesha wewe utakapokuja kutengeneza kitu kinachoitwa switchboard iweze kufanya kazi kwa urahisi. Na mara nyingi macro inakuwa imebeba command, maelekezo fulani kwamba macro hii kazi yake ni kufanya kitu fulani. Kwa mfano, unaenda kununua kufuli, haupewi kufuli bali unapewa pamoja na funguo yake. Kwa hiyo macro ni kama kufuli, lakini funguo yake inakuwa ni switchboard, ambayo yenyewe ukibonyeza ile switchboard kama ufunguo, basi inakwenda kufungua kufuli ambalo ni macro kwa ajili ya kitu husika. Kwa hiyo hiyo ndio macro ambayo tunaizungumzia hapa. Kwa hiyo kuitengeneza macro hii utaenda katika sehemu ya create. Ukishabonyeza create, unaweza ukafunga hizi zote hizi document zako, I mean hizi information zako zinazoonekana katika upande wako wa kufanyia kazi, au unaweza ukaziacha pia. Kwa hiyo mimi naona tuziache tu kwa sababu hazina effect yoyote. Kwa hiyo utakuja katika sehemu ya create, then ukishakuja katika sehemu ya create unatafuta sehemu palipoandikwa macro, ambapo ni hapa kulia juu. Ukienda kwenye upande wa ribbon hapa unakuta kuna sehemu imeandikwa macro, au unakuja kwenye sehemu ya search then unaandika macro, watakuletea. Kwa hiyo una click hii macro mara moja itafunguka kama hivi. Ikishafunguka, unachotakiwa kukifanya sasa, unatakiwa uje ubonyeze mshale hapa, then uandike hapo ndani. Uandike nini? Andika tu neno open. Ukiandika neno open itakuletea ya kwanza ni form, kwa hiyo uta click enter. Ndio maana hivi vitu vinaenda vinategemeana. Ukishabonyeza enter, basi itaweza kutokea kitu kama hiki hapo unachokiona, ambacho kitu hiki sasa watakuuliza form gani. Sehemu ya kwanza watakuuliza ni form gani ambayo unataka iweze kufunguliwa, itengenezewe command, itengenezewe kufuli ambalo ikienda kubonyezwa tu inafunguka. Basi mimi nabonyeza hapa, nachagua miongoni mwa form nilizonazo hapa. Form nilizonazo ni hizi hapo. Hizo ndo form ambazo ninazo katika database yangu. Kwa hiyo nitachagua ni form gani nataka ifunguliwe. Naitengenezea form ya kwanza ambayo ni ya doctor, lakini pia itafunguka katika sehemu gani? Itafunguka katika upande wa form view ndio itakapofunguka. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, basi unaweza uka close hii macro yako kwa kubonyeza Control S. Ni rahisi kabisa kutengeneza macro. Kubonyeza Control S itakuletea unataka usave kwa jina gani. Hii tumesema ni macro kwa ajili ya doctor. Kwa hiyo utaandika doctor macro, doctor macro. Yeah. Baada ya hapo na press okay. Basi unakuwa umekishamaliza kutengeneza macro yako, na ukiangalia huku basi unaweza ukaiona ni Doctor Macro imeshatokea.
Then una create macro nyingine, au unaweza ukaitest. Baada ya kuitengeneza hapo, unakuja kwenye upande wa kushoto juu hapa kuna sehemu imeandikwa run. Ukibonyeza hiyo run, basi macro yako itafungua ile form ambayo umeitengenezea macro kama unavyoona. Kwa hiyo ikifanya hivi, basi ujue macro yako imeweza kufanikiwa kile ulichokuwa unakitaka. Then baada ya hapo sasa, kinachofuata unakuja una create macro nyingine, unakuja kwenye upande wa create, unakuja kwenye upande wa macro. Aha, unachagua kama kawaida, unaandika open, itakuletea form na press enter. Unachagua ni form gani unataka ifunguliwe, page ya patient. Then ukishamaliza unabonyeza control S, then itakuuliza hapo, utaandika kama kawaida patient macro, press OK ama enter. Unakuwa umeshamaliza. Ukitaka kutest una test, itakufungulia patient yako, patient form. Baada ya hapo pia unarudi kwenye create kama kawaida, unaenda kwenye macro mpaka table zako zote, I mean mpaka form zako zote form uweze kumaliza, ndio unaweza ukaacha. Kwa hiyo utaenda tena nitabonyeza open, italeta form, nita press enter. Baada ya hapo nitachagua ni form gani, na mimi nataka ya mwisho ambayo sababu na form tatu na ya treatment. Kwa hiyo nikishamaliza nabonyeza control S, itaniuliza kusave, nitasema treatment form na macro, press enter. Baada ya hapo nita run kama kawaida kutesti. Nikirun unaona imeniletea treatment macro yangu imeweza kufungua form, kwa sababu ni form ya treatment, kwa hiyo imeweza kuifungua. Baada ya kutengeneza macro zangu zote tatu, huku mkono wa kushoto ukiangalia hizi zote zimeweza kutengenezwa, kuna ya doctor, kuna ya patient, lakini kuna ya treatment. Sina form nyingine zaidi ya hizo. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa, nitakwenda kutengeneza kitu cha mwisho kabisa cha kwenye database ambacho ni switchboard. Switchboard ni kama ni ufunguo, ninaweza nikasema kwamba ni interface ya mwisho ambayo end user anakutana nayo kwa ajili ya kuweza kutumia. Kwa hiyo switchboard mara nyingi inatumika kama sehemu ya mwisho. Kwa maana hiyo tukitengeneza switchboard, vitu vyote unavyoviona hapa vita be combined na vitakuwa ndani ya switchboard. Lakini switchboard hii pia itakuwa yenyewe ndio inatakiwa ionekane na sio hivi vitu vingine. Kwa hiyo nitakuonyesha namna ya kutengeneza kwanza hiyo switchboard, lakini mwisho kabisa nitakuonyesha namna ya kuficha hizi details zingine, kwa sababu inapotengenezwa website wewe unakutana na interface ile ya mwisho, lakini namna alivyoweza kutengeneza kama wewe ni end user hauwezi kuona mpaka mtu ambaye amesomea au muhusika mwenyewe ndio anaweza kuona ni namna gani ameweza kutengeneza website husika. Kwa hiyo na sisi mwisho hatutataka huyu mtu aweze kuona hivi vitu table, sijui query na form na report. Hatutaki aone. Sisi tunachotaka aone ni form ikiwa complete, inamuomba taarifa zake basi. Kwa hiyo kuna namna ya kutoa hivi vitu huku, nitawaonyesha inshallah. Kwa hiyo tuanze kwa kutengeneza switchboard. Switchboard unakuja kwenye sehemu ya tell me what to do, then unaandika hapo SW. Ukiandika SW itakuletea switch management, then una press enter. Ukipress enter itakwambia kwamba bana, humu ndani hauna switchboard. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutengeneza nyingine, wewe utasema yes. Press yes, itafungua kitu kama hiki hapa kinachoonekana. Na hapa sasa unakuja una create new. Ukisha create new unaiita sasa switchboard yako ni nini? Mimi ya kwangu ni Nyamarege Hospital. Ya, Nyamarege TV Hospital. Baada ya hapo press OK au enter. Alafu nakuja na iselect kisha na imake as a default. Ukimake as a default itapanda juu, itakuwa ya kwanza. Then ikisha kuja juu hapa sasa unakuja kwenye upande wa edit. Ukibonyeza edit itakuja kufunguka katika upande huu hapo. Itakuja kufunguka katika upande huu hapa ambao ni wa edit switchboard page. Kwa hiyo hapo unaanza kuweka unataka vitu gani kwenye switchboard yako, item on this switchboard viwe ni vitu gani. Kwa hiyo uta create new kwa sababu hakuna hapo hata moja. Then ukisha create new hapa itakuuliza New switchboard command, unataka switchboard ya command ya nini? Labda unaweza ukasema let's say doctor form, doctor form. Baada ya kuandika doctor form, unakuja hapa kwenye upande wa command, ni command gani unataka ionekane? Una select hapa afu unabonyeza open, yani neno OP. Ukishabonyeza OP zitakuja hapa open nyingi, kwamba open form, open form, open report na zinginezo. Sasa wewe utakachokifanya unabonyeza hili neno la run macro. Unabonyeza neno la run macro, then hapa itakuuliza ni macro gani unataka kuirun. Zitatokea macro ambazo umekishazitengeneza. Macro ambazo nimekishazitengeneza ni kama unavyoona, na mimi nataka macro ya doctor ndio iweze kubi run. Kwa hiyo nita press OK, basi macro yangu itaweza kutokea hapa. Kisha nitabonyeza new mpaka macro zangu zote ziishe. Ile ya kwanza ilikuwa ni ya doctor, ya pili nataka iwe ya patient, kwa hiyo nitaandika hapa patient form, kwa maana kwamba ndio form. Nikirun hiyo maana yake form ndio itakayotokea, lakini nataka command yake iwe ni ya kurun. Irun nini? Irun macro. Kwa hiyo nikibonyeza tu R itaniletea macro, then ikishaniletea macro na place na select, then nakuja hapa nachagua ni macro gani, macro ya patient, kisha na press OK, itatokea. Then nakuja kwenye new tena natengeneza nyingine ambayo ni ya mwisho, tunasema ni ya treatment. Kwa hiyo nitaandika tu hapa treat, I mean treatment form, treatment form. Baada ya hapo nakuja kwenye command hapa naandika tu run r, then itatokea hapo na select hiyo hiyo, then baada ya kuselect kwamba iwe ni run macro, press enter, okay. Then unakuja na place macro, ni macro gani ya mwisho ambayo ni ya treatment macro, then na press okay. Baada ya kubonyeza hapo, basi zote zitakuwa zimeshatokea. Kitu gani cha mwisho unatakiwa ubonyeze pia kitu ambacho kitaweza kufunga hiyo switchboard yako ama kuweza kufunga fomu yako husika. Kwa hiyo utakuja kwenye upande wa new pia ya mwisho hapa unabonyeza, unaandika exit. Exit. Baada ya hapo unakuja hapa unaweka hii exit application. Baada ya kuweka exit application unabonyeza okay. Kwa hiyo hatua ya mwisho itakayotokea ni exit. Baada ya hapo sasa unafunga, una close, una close na hapa basi utakuwa umekishamaliza kutengeneza switchboard yako kwa ukamilifu kabisa. Sasa kinachofuata tunajiuliza switchboard iko wapi? Mbona hatuioni? Switchboard ipo, lakini hapa huwezi ukaiona. Lakini ukija kukagua sasa, ukija kukagua katika details zako huku utaona switchboard yako ipo. Katika upande wa table switchboard hii hapa, lakini katika upande pia wa form switchboard ndio huwa inapenda kukaa. Kwa hiyo katika hii sehemu mbili, sehemu moja, sehemu zote hizi mbili kila moja inakuwa ina switchboard. Hapa kuna switchboard, lakini hapa pia kuna switchboard. Sasa tunataka tu close hizi details zetu zingine zote ili tubakie na switchboard peke yake ndio tunataka tuione. Kwa hiyo nitafunga hivi vingine vyote, funga, unafunga vyote, pamebaki plain. Then nakuja kwenye switchboard yangu na double click. Na double click, naona imenifungulia kitu tofauti. Kwa hiyo hii ya kwenye table sio, then nakuja hiyo huku ya kwenye form. Yeah, switchboard ambayo inakuwa ni sahihi inakuwa iko katika upande wa form huku ndo kunakuwa kuna switchboard ambayo ni sahihi. Kwa hiyo switchboard yako inakuwa na muonekano kama huu. Na hii interface sasa ndio interface ambayo inatakiwa end user yoyote akutane nayo. Hii ndo anatakiwa akutane nayo. Hii akutane nayo yeye kama yeye. Na unaona kabisa imeandikwa Nyamarege TV Hospital. Hili ndilo jina la switchboard yetu. Kwa hiyo tunataka end user unapomtengenezea mtu database ukampelekea, akifungua asione haya makorokoro mengine yote isipokuwa aone hili neno tu. Tutafanyaje? Tutafanya kama ifuatavyo. Tufanye kwanza test ya hii switchboard yetu. Kwa hiyo unaona hapa nikisogeza kwa mfano kwa doctor hapa, nikisogeza hapa kwa patient, nikisogeza pia kwa treatment na kwenye exit, kuna muonekano wa kama kuna, yani kama kuna rangi inabadilika select. Kwa mfano nikiselect hapa kwa doctor, Moja kwa moja fomu inayofunguka ni ya daktari. Kwa hiyo hapa kama kuna daktari yuko hapa nimeshamsajili ataonekana, lakini kama hayupo pia nataka kutengeneza new form, nitabonyeza kwenye upande wa add new record, inakuja form ambayo iko plain na aweka details zake. Nikitaka hii nifute hii new record, nakuja kwenye upande wa hapa kwa upande wa kudelete na delete. Ukidelete basi na inaweza kuondoka. Tuangalie kwenye upande wa kudelete au una undo tu kurudi nyuma. Baada ya hapo I mean nataka ni delete kwanza hii. Yeah, siwezi kudelete kwa sababu hamna kitu nimeweka huko, kwa inagoma kudelete mpaka ningekuwa nimeijaza hii form. Kwa hiyo nachotaka mimi hapa nifanye exit. Nime exit, unaona nime exit kazi yetu yote kwa ujumla. Sasa nataka nirudishe alafu nionyeshe kazi ya switchboard kwenye upande mwingine, upande ule mwingine, I mean upande wa exit. Kila moja uweze kuona inafanyaje kazi. Kwa hiyo tutasubiri ifunguke. Yeah. Imefunguka na kwenda kwenye switchboard yangu na double click itafunguka. Then nikibonyeza hii exit, maana yake ni moja kwa moja nafunga. Kwa mfano tumeangalia kwenye doctor tukaona, kwenye patient tumeona, lakini pia nikirudi kwenye switchboard nikaja kwenye upande wa treatment pia itanifungulia form kwa ajili ya treatment, na nakija kwenye upande wa exit na exit database yangu yote inanirudisha hapa nyuma hapa. Kwa hapa ndo nitachagua sasa ni kitu gani nataka. Database kama unazo nyingi unaweza kufungua nyingine, lakini kwa sababu ni hiyo hiyo bado tunaifanyia kazi, nitai open tena kwa ajili sasa ya kuonyesha ni namna gani unaweza kufunga zile command ili haya madetail mengine huku yasiweze kuonekana. Kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya, unatakiwa uje katika upande wa file. Ukishakuja katika upande wa file, unakuja kwenye upande wa option hapa. Ukishakuja kwenye upande wa option, unakuja katika sehemu hii hapa ya juu kabisa ya general. Alafu ukishakuja kwenye general unatafuta kitu kinaitwa current database. Ukishafika hapo, ukishafika kwenye sehemu ya current hapa, unakuja unachagua hapo kwenye display form, unasema unataka display nini? Unataka tu display switchboard peke yake. Then baada ya hapo unashuka chini, kuna display status bar. Unaweza kuweka status bar, ukitoa maana yake ni kwamba status bar zinakuwa hazionekani. Hiyo tuachane nayo. Cha msingi sisi tunataka tutoe vitu vingine vyote hadi zile design view, sijui what, zote zitoke. Kinachotakiwa kubaki ni switchboard kama switchboard. Kwa hiyo nitakuja katika sehemu pia ya navigation hapa, nitatoa hii tick, kisha nitakuja nabonyeza navigation option, nitapiga tiki zote hizi nitazitoa, nitaacha tiki moja tu ya kwenye switchboard peke yake, kisha nitakuja nita press OK. Baada ya hapo nitashuka chini tena kwa ajili ya kutoa zile command kwenye ribbon area pale. Nataka nitoe kwamba kusiwe kuna kitu kinachoonekana kwenye ribbon, lakini pia kusiwe kuna default shortcut menus zisiwepo. Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba ribbon ibaki plain, ibaki na vitu vichache tu kwa ajili ya kunipeleka kwenye option moja. Tutakuja tuone. Baada ya kumaliza ku uncheck hapo, basi unakuja una press OK. Ukipress OK automatically itakwambia kwamba sasa mabadiliko uliyoyafanya ukitaka yaonekane unabidi kwanza ufunge afu ufungue upya. Kwa hiyo na mimi nitafuata maelekezo, nitafunga kisha nitakuja nitaifungua upya document yangu. Nikishafungua upya document yangu ambayo ni ya database, itakuja sasa kudisplay katika muonekano kama huu hapa ambao unaonekana. Kwa hiyo nimeweza kutoa zile command zote za design views, sijui what, zote zimeondoka. Unaona hakuna command hata moja kwenye upande wa ribbon area hapa. Hakuna kitu hata kimoja. Kinachoonekana ni switchboard peke yake. Hii ndiyo end user anatakiwa akutane nayo, hii tu. Lakini hata hizi pia una uwezekano wa kuzitoa ulikuwepo, lakini kwa sababu hata kama zikiwepo hapa hazileti effect yoyote, ndio maana nikaziacha. Lakini end user kimsingi anatakiwa akutane na hii interface tu peke yake. Kwa hiyo akija hata kwenye upande wa file hapa hawezi kukutana zile options zingine ulizokuwa unaziona nyingi huku.
Anakutana na option tatu ya kuprint, preference option pamoja na kuexit. Akibonyeza hapa kama ni end user, akija huko anakutana na madudu madudu ambayo hawezi kuyaelewa. Nakuja kwenye current document, hapa nataka ni disable status bar pia isiwepo, na press okay. Wataniambia ku close kama kawaida, na close, nafunga huku, nafungua upya. Nataka na status bar pia nizitoe, zisiweze kuonekana, nibaki na kitu ambacho kipo very clear. Kwa hiyo utasubiri ifunguke. Ya, kama ambavyo unaona imefunguka. Status bar huwa ni sehemu ya huku chini ambayo unakuta inasoma ni peji ya ngapi na nini. Tumeweza kuitoa pia na yenyewe haipo. Kwa hiyo tumebakiza database yetu ikiwa yenyewe switchboard kama switchboard na inajieleza. Kwa hiyo nikitaka kufungua nafungua tu kama hivi, kinachoonekana ndo kama hivi unavyoona. Nikitaka kurudi huku pia narudi hapa kwenye switchboard, nachagua kitu ninachotaka. Kama ni mgonjwa kaja, nabonyeza haya mgonjwa, then nataka new, nakuja hapa na select new, vitu vinakuwa vinaenda katika mtiririko kama huo. Sasa je, unaweza vipi sasa kurudisha kama wewe umeletewa let's say wanasema bana database yako ni nzuri lakini na kasoro sehemu fulani na fulani, tunaomba tufanyie marekebisho. Unafanyaje? Unatakiwa urudi katika sehemu ya file, then uje katika preference option, uje kwenye upande wa current. Ukishakuja kwenye upande wa current pia unatakiwa ufanye vile vile kama ulivyofanya. Unakuja kwenye upande wa current, ukishakuja kwenye current, kwanza kabisa weka ile status bar irudishe ili iweze kukupa maelekezo. Unapiga hapo display status bar tick. Baada ya hapo unakuja sasa katika upande wa kurudisha kila kitu kama kilivyokuwa kwenye default. Kwa hapa kwanza kabisa utaweka none kwenye display form, unaweka none. Baada ya hapo unashuka katika sehemu ya navigation, unapiga tiki. Ukishapiga tiki unakuja kwenye navigation option, unapiga tiki vile vitu vyote ambavyo ulivitolea tiki. Baada ya kupiga tiki hivyo vitu ulivyovitolea tiki vyote, then una press okay. Alafu baada ya hapo pia una press okay ya mwisho hapa. Baada ya hapo itakuambia kama kawaida, uta press okay, then uta exit hiyo database yako, akisha utafungua nyingine ambayo ni hiyo hiyo lakini umeiexit, unaifungua upya ili isome maelekezo ambayo umeyaweka. Kwa hiyo utasubiri iweze kufunguka, na hii hapa imekwisha funguka database yetu, na imefunguka ikiwa na zile commands zote. Upande wa kushoto ukiangalia zipo zote hizi hapa. Kwa hiyo ndivyo unaweza kuziweka na namna unaweza kuzitoa. Kwa hiyo mimi naomba tuzitoe ili tuweze kukamilisha somo letu na tuweze kumaliza kabisa pindi letu kwa siku ya leo. Kwa hiyo namna ya kutoa nitarudia kwa mara ya mwisho. Unakuja katika upande wa file na unaona kabisa kuna hii preference option, then unakuja kwenye upande wa current. Ukishakuja kwenye upande wa current unaanzia hapa hapa kwenye display form, una place hapo, then unachagua switchboard. Unakuja kwenye upande wa navigation, unapiga, unatoa tiki. Unakuja kwenye navigation pia unatoa tiki ya vitu vyote ambavyo hutaki vionekane, unaacha kimoja tu ambacho unataka kionekane, then una press okay. Baada ya hapo una press chini huku pia, I mean kwenye ribbon hapa, hatukuweza kuruhusu, ndio maana umeona tumeenda kwenye option kule hatukuweza kuona zile options zingine za labda let's say share what what, hatukuweza kuziona. Kwa hiyo tulisahau kuzipigia tiki. Kwa hiyo naziacha hivi kwa sababu sitaki pia zionekane, then na press okay. Baada ya kupress okay na press okay again na exit. Nikisha exit naifungua tena sasa katika hatua ya mwisho kuweza kuona tumefikia wapi. Ukishafungua hapa, kama ambavyo unaweza kuona sasa database yetu imefunguka, lakini ikiwa ni switchboard kama ambavyo tulikuwa tunatarajia. Zile tick za mwisho ambazo nilikuwa nasema ni ribbon na status bar zilikuwa ni huku. Huku huwa kuna option nyingi sana. Sasa sikuzipigia tiki, ndio maana unaona zile option huku hazipo. Nikizipigia tiki option zitaongezeka huku za kushare, za kuweza kufunga document yako, kuiwekea password na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kutengeneza database yako na ikawa katika muonekano mzuri kama unavyoona. Mpaka kufikia hapo sina la ziada zaidi ya kusema shukrani sana kwa muda wako, lakini pia ni kuombe tu usiwe mbinafsi, share kwa wenzako ili waweze kuona pia na kujifunza namna gani ya kuweza Kutengeneza database. Database unaweza ukatengeneza ukauza, na pia mimi mwenyewe naweza ukanipa order kutengeneza database fulani unayoitaka nikakutengenezea. Kwa hiyo hii ni fursa, ukijifunza ukaelewa, basi unaweza kufanyia kazi. Mpaka kufikia hapo, nisiseme mengi zaidi, niseme tu shukran, ila nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kushare, bila kusahau kucomment maoni yako. Namba yangu ya simu naendelea kuitoa kila ninapotoa tutorial moja, kwa sababu nataka kama kuna mtu ana changamoto sehemu yoyote aweze kunitafuta kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya message, kwa njia ya simu ya kawaida, ili tuweze kuwasiliana na kufix haya matatizo. Usisahau pia katika video inayokuja ambayo ni itakuwa ni networking I mean kwenye upande wa introduction to website kwenye HTML language, tutaweza kumalizia vipengele vilivyobakia, alafu tuweze kujua ni kipi cha kufuata. Kwa hiyo namba zangu za simu nitazitaja hapa na zitaonekana katika skrini yako hapo. Ni namba ambayo ninaitumia ni 07 07 07 67 76 7395. Namba yangu ni hii hapa ambayo inaonekana hapa. Hii ndio namba yangu ya simu 0767767395. Kwa hiyo muda wowote kuwa free, unaweza ukanipigia na tukaweza kufanya makubaliano kulingana na wewe unavyohitaji. Mpaka kufikia hapo niseme inshallah, billahi tawfik, tutakutana katika tutorials zinazofuata inshallah. Bye bye.